Sabri Zamil Almendhry.
Hapa lakini sisi hatuwaoni, lakini wao watuona, watusikia. Sisi hatuwaoni, wamekaa humo. Hata sheitani akija kutia wasiwasi, wewe humuoni. Na hii ndio hatari ya huyu adui, ni kuwa humuoni. Afadhali yule adui unayemuona unaweza kumpiga gongo, mwote pige gongo la kichwa, huyu utampata wapi? Humuoni. Na tena akupeleka mahali pabaya na humuoni wewe, na yuko na wewe kila mahali atakupoteza. Ndio maana Allah akatutahadharisha, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Kwa hivyo leo wewe kuwa mjanja mjanja, mtu akukuletea picha kwambia hii picha ya jini, ambie wewe acha ujinga wewe. Sasa Qur'an yasema nini? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Ati haikuwa captured kwenye CCTV. CCTV yako itashika kila kitu, lakini mjini hashiki hapo, humuoni. Huwezi kumuona sheitani katika sura yake, huwezi kumuona. Pengine akijigeuza kiumbe mwingine kama nyoka, akijigeuza mbwa kama alivyotaja Mtume sallam al-kalbul aswad, sheitani yawezekana kujigeuza akawa mbwa, ama akajigeuza katika sura ya binadamu kama vile yule aliyekuwa akiiba katika sadaka, alikuwa akilinda Abu Huraira radhiallahu anhu, kila siku yomkamata, lakini alikuwa hajui kama yamkamata nani, shetani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia atadri man tuhadithu ya Aba Huraira, wajua yule ulikuwa ukizungumza naye nani wewe Aba Huraira? Sema Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui. Qala dhaka shaytan, yule alikuwa ni shetani. Sababu Huraira ashangaa, amemshika leo, akija kiripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameniomba msamaha, nikamsamehe, nikamwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ama innahu sayaud, leo pia atarudi. Siku ya pili Abu Huraira jua atarudi tu kama vile nilivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Akarudi siku ya pili akamkamata, akamwambia wewe sasa umezidi. Mara ya tatu akamwambia sasa nakupeleka mbele, wewe umezidi sana. Akamwambia basi mimi nina watoto na nini, nitakufundisha kitu, nikupe zawadi, nitakufundisha, nisamee. Basi akamwambia kabla hujalala soma Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi akamwambia ma faala asiruka ya Aba Huraira, mfungo wako ilikwendaje Aba Huraira? Akasema amenishtakia watoto na nini, nikamwacha, lakini kuna kitu ameniambia Rasulullah, nikisoma Ayatul Kursi kabla ya kulala shetani nikaribia. Ambia sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia ukweli lakini yule ni muongo sana. Atadri man tuhadithu ya Aba Huraira, wajua yule unayezungumza kila siku naye nani ya Aba Huraira? Kisha akamwambia innahu shaytan, yule ni shetani bwana. Kwa shetani aweza kuja katika sura ya binadamu, aweza kuja katika sura ya binadamu, wewe ukawa zungumza naye kumbe ni shetani, na huwezi kujua kama zungumza naye, labda akwambie mimi ni shetani. Sasa utajipanga mwenyewe hapo, utaanza vipi haya? Al-A'mash rahimahullah ta'ala siku moja alikuwa yuwala asha siku, akaingia mtu katika nyumba yake. Alivyoingia akawa yomtizama yuwala, akamwambia njoo, njoo karibu ule. Kwani wewe ni nani? Asema mimi ni mtu katika majini, ankuja katika sura ya binadamu. We mjini eh? Hebu wewe ungelikuwa wewe ungefanyaje? Ile Aisha nafikiria ndio ingelikuwa pale ndio mwisho. Kama kuna dirisha waweza kutoka ungetoka, sio? La la la. Al-A'mash kama amepata nafasi ambaye wewe katika majini hivi nitaka kukuuliza, huko kwenu pia kuna haya makundi makundi ya watu wa bid'a na nani wako pia? Asema yeye pia kwetu wako. Wako makhurafi, wako masalafi, kweli wako hawa, kama vile nyinyi mko hivi pia sisi tuko hivyo hivyo. Akamwambia na nani waovu zaidi katika watu wa bid'a kwenu? Akasema Rafidha, Mashia ndio waovu kabisa katika makundi mbalimbali, Mashia ndio waovu kabisa.
Kumbe hata kwa majini pia wajua kama hao ndio waovu kabisa. Kwa shetani yuweza kuja katika sura ambayo si sura yake aliyoumbwa nayo, hapo waweza kumuona, lakini katika sura aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala la, huwezi kumuona. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Na Allah amewapa uwezo wa kuweza kujigeuza katika sura ya binadamu, ila binadamu hana uwezo wa kujigeuza katika kitu kingine. Namaanisha, wacheni vile visa vya maskani, watu wakishapiga gumzo lao pale maskani, kila mmoja atoa vitu vyake vya urongo. Mzee fulani bwana mwanga yule, usiku ageuka paka. Hawezi kugeuka paka, hawezi. Wewe unaumbwa binadamu, utabaki binadamu hivyo, hata ukayatoa macho yote hivi, utabaki hivyo hivyo, hugeuki hata siku moja, utabaki hivyo hivyo. Waliopewa uwezo wa kujigeuza ni malaika na majini, ama sisi binadamu hatuwezi. Hati ukajigeuza ukawa mbuzi, sijui ukawa, au mtu akakwambia mimi nitakugeuza wewe kitu fulani, mwambie nigeuze mimi hapa nakaa, hanigeuze. Ukishindwa kunigeuza na kupiga makofi, msikia wewe wajifanya mchawi, hanigeuze. Hapo hapo atakwambia bwana, haina haja bwana, haina haja. Mwambie umesave wewe. Maana huwezi kufanya kitu, huwezi kumgeuza mtu, umgeuze hivi huwezi. Kwa wale khurafiyun utawasikia katika karamati na nini wakitaja fulani alikuwa yuweza kugeuza mbuzi mbwa, hawezi kufanya chochote. Labda afanye kiini macho, wewe uone kama ni mnyama mwingine, kumbe ni yule yule, hakubadilika. Yani kuna tukio walieleza kule Hadhramut kule, waeleza tukio moja katika hawa makhurafi alikuwa akiwatapeli sana watu. Unajua hii mijitu ni katika kama mapasta saa nyingine watapeli tapeli watu. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil-batil. Sasa akamuona bwana mmoja wa Kihadrami ana mbuzi wake kama ni kondoo, enda kuchinja kula nyumbani. Jamaa akamsimamisha shekhe huyo, ajifanye yeye wali, amwambia huyo kondoo nipe mimi. Ambia mimi namtaka huyo kondoo, nikupe wewe vipi? Asema utanipa ama nitamgeuza mbwa. Nipe ama nitamgeuza mbwa. Yule mzee akamtizama Shekhe Asidi kweli, amwambia badala ya kumgeuza mbwa, si ungewafanya wewe wawili, moja mtukue wewe, moja mimi. Mbona hasidi hivi wewe? Akigeuka mbwa sili mimi wala wewe huli, sote tutaondoka na ndaa hapa. Sasa watu kama hawa kwa akili tu hawezi kufanya hicho kitu, hawezi, hana uwezo huo, hawezi kukigeuza kitu wala yeye hawezi kujigeuza binadamu. Kwa sije mtu akakwambia nitakugeuza sungura, mwambie wazi wazi, ukishindwa na kupaga mbao ya kogo huko nyuma nitakupiga sawa sawa, na huwezi. Warongo tu, watishia watu tu. Kuna mmoja amwambia, hii imetokea hapa hapa Mombasa, amwambia mtoto mmoja, wewe babako mwanzo mganga mchawi tu yule. Yule mtoto akaenda akamwambia babake, baba, kuna mtu mmoja asema wewe mchawi. Yule baba akaja kwa kinyozi hivi, amwambia nani anasema hivyo? Ambia wewe wataka nikugeuze sungura? Yule jamaa asema wallahi sikumwambia bwana, mrongo mtoto wako, wallahi alazim sikumwambia. Anasema nasema nini? Mimi ninavyokuheshimu wewe nitamwambia maneno. Yani yuko radhi kuapa ili asalimike eti na mtu amwambie atamgeuza sungura. Hawezi chochote. Na kuambia tena hawa vile hawana adabu, mwambie hivyo hivyo. Ukishindwa na kupiga mtama hapa hapa, siwe kizere wajifanye wewe kizere, wewe wajifanya mganga, wewe sio wajifanya mchawi, wewe wajifanya sahir mushrik mkubwa. Hanigeuze, niko hapa hapa. Lakini jua kitu kimoja, mbele za watu na kupiga mtama sasa hivi ukishindwa, na atashindwa na kuhakikishia, atakuheshimu, ataondoka pale na heshima yake. Siku nyingine akikuona sema, yule kijana mkorofi kweli kweli. Si mkorofi, wewe ndio mushrik mkubwa, wewe chawi wewe. Wako mtu washirikina wamejaa.
Wajifanya waganga mpaka timu za mpira huku siku hizi zimekuwa basi, kuna mpira gani huku Afrika? Basi tu hati timu hii atakumfunga timu hiyo, enda kwa mganga, puliza pembe, prrr, puliza pembe, kisha enda kubwa 3-0. Wallahi alazim watu wafanye hivyo. Mimi namjua mganga mmoja pale Majengo, asapoti Arsenal, nasikia hiyo timu yafungwa kweli kweli, hiyo sijui mimi, ni yafungwa kila siku, pigwa mabao kweli kweli, si basi hawafanyi wafunge washinde. Kadhabin ya akhi, kadhabin.